My guys, ayayayaya, pesa ya mazishi imeleta shida because unaona ile 25 million iliweza kuchangwa. Kuna watu pia wanajiuliza hii 25, mbona una insist na hii 25 sana? Nitawaambia hivi, kulingana na ile ripoti ilitoka pale Blue Springs Committee, kulichangwa more than 28 million. Budget ya tent na sijui nini na nini ilikuwa 3.5. Kuna mtu atasema, oh, tent walipatiwa na kanisa. Wewe ulikuwa hapo wakipatiwa? Nimeweza kuongea na watu wa ndani. Hii tent ilitoka kwa Bishop Wanderi. Bishop Wanderi alisema alipeana, but alilipwa 1.5 million for the setup. Hakuna mtu anapatiananga tent hivyo. It is money na iko hadi na receipt. Go and check it out. Jambo la pili, hii pesa ingine kuna 10 million ilichangwa na Kindiki directly akisema yeye na Ruto wamechanga 10M. So pale unajua umebakisha na 15 million inakuchanganya. On the first day, on a certain Monday ile waliketi chini, kulitumwa pesa 5 million. My guys, hii 10 milioni ingine si lazima nishinde nikikuelezea. Kulikuwa na hizi siku watu walikuwa wanachanga pesa pale Blue Springs. I'm talking about Blue Springs. Uhuru Kenyatta alitoa zake. Rigathi Gachagua alitoa zake. Mnakumbuka nikiwafanyia hiyo video. So it is 25 million yenye tunajua. But according to insiders wanasema ni 67 million. But hii siko assured nayo, so tusiongelee hiyo 67. But wanasema Tash Gitau has cleared up all the loans zenye alikuwa nazo, which is a good thing. Hata pesa ya matanga inaweza tumika kulipa loan, my guy. Lazima mjue hivyo. Jambo lingine, Tash Gitau amechukua hii pesa juu alisikia hii pesa ni ya watoto na pia ya mwenye amekufiwa na mke. So si ni widower, anaitwa widower siku hizi. Tash Gitau ni widower. So moving on from that particular same story, umeweza kusikia Tash Gitau kuna documents kwa nyumba hazipatikani. Hizi ni birth certificate and ID ya ule shosho. Mnajiuliza huyu shosho ni nani? Mamake Betty Bayo niye tunaita shosho because aliweza kusema ID yake alikuwa amepatia Betty na ilikuwa imewekwa kwa nyumba and it was safe. So kulingana na mamake Betty, kamiti iliweza kuketi chini before mazishi. Nataka msikize hapa, hapa ndipo kuna key. Before mazishi, Tasha akakuja akiwa amenyenyekea, akauliza mamake Betty akamwambia, will you allow me to go bury my hubby? And mamake Betty, because hakuwa anataka mambo mengi, hakuwa anataka drama, she was confused, she was like, yes. Sasa hii ndio ameanza kufunguka. Sasa ni kama amefunguka kafuraita sijui ni wapi. Because ameanza kusaa kuongea ukweli, akasema huyu jamaa alikuja tukampatia ruhusa na pia tukamwambia kumbuka hivi, you are a man and you are not the father of those particular children, so huwezi kaa na hawa watoto. So after mazishi utapatia sister ya Betty watoto akaange na wao, because pia hatuwezi patia Kanyari because there is a life of a girl involved, but Kanyari will be taking care. Lakini wewe after mazishi tutakufungua wewe uende zako, go and enjoy your life. Mamake Betty hiyo siku hakuwa amejua Tash Gitau anakuanga na bibi US. Hakuwa amejua Tash Gitau anakuanga na watoto US and he doesn't take care. So niambie, mtu ambaye who is not caring for his own kids, wa wenyewe ndio anajua ku take care of. Just ask yourself that particular question. It is so much important to ask yourself that particular question.
My guys, moving on forward with this particular whole case and whole scenario. Kuna kitu ambayo hamukuambiwa. Mazishi ikafanyika na ikaisha. Kanyari, unaweza kumbuka video nilikuonyesha Kanyari wakiongea na Tash. Alafu Kanyari akatoka hapo akiwa amejama akasema, huyu jamaa sijui ananibeba aje, ananiambia ati tunafaa turudishe ule ubeshi tulikuwa nao, alafu tuanzange kuco-parent watoto. Ungesikiza Kanyari hata akisema, ebu zima hiyo video, huyo mwanaume amenikasirisha sana. You can remember those particular actual words from Pastor Kanyari. It was quite obvious and it was quite forward. So moving on from that particular whole scenario into building a case. After mazishi, mkutano wakapanga, wakakuja pamoja, the whole family members, brothers wa Betty Bayo wote walikuwa hapo, Kanyari alikuwa hapo, lakini Tash Gitau hakuwa. Anajaribu kupigwa simu, hashiki. Where was he? I got you that particular answer. Saa sita ni wapi Tash Gitau alikuwa, because we have full evidence, we have heard about it, but we chose to stay silent. But I think it's high time tuweze kutoboa kila kitu. Tash Gitau, hata sitawaambia saa sita, alikuwa ile mambo yake tu anafanyanga ya kawaida. You get me? Nikisema mambo ya kawaida, you got to know that Tash Gitau is like a beach boy, and you got to know the works of beach boys, what they usually do to tourists. Hiyo sasa si lazima nishinde nikiexplain na kuexplainia aje hapo. Jijazie whatever it is on your mind. But moving on with this particular whole case, Tash Gitau amejaribu kupigiwa, hashiki simu. Lakini ile siku moja alishika simu, aliambia hivi na akaambia, nipelekeni koti kama mnataka hawa watoto, because I'm not going to give them. And we are like, kageuka kuwa nyoka huyu, hajui nguvu ya social media. Tash Gitau, you don't know the power of social media. And you also don't know how evil people are until that particular time comes. Tash Gitau, ushajipiga kifua na hawa watoto sio wako, and you didn't pay for anything. Just be humble. Tulia upangwe. Mamake Betty Bayo pia ameweza kufichua Betty na Tash walikuwa wamekosana for the last 3 months. Ndio maana hata wakati alipigiwa, wakati alikuwa hospitali, Tash Gitau aliweza kusema, you know what? Betty alikuwa ameenda kutoa mimba. See you in the next episode.